Vipi?
Poa poa mzee.
Salama ndugu yangu.
Fresh kabisa ndugu yangu, fresh kabisa.
Tumepishana hizi siku mbili tatu hizi hatujakamatana ndugu yangu.
Yes, ubize mwingi, ukienda hivi umeenda umerudi, nimetoka nimeondoka. Ndo kama hivyo tumekutana sisi ni people, imefika time tukafika tukakutana.
Vipi lakini game umeionaje?
Game ilikuwa nzuri lakini man of the match leo ni Gamondi. Gamondi kwanzia anaingia kiwanjani wanashangilia. Gamondi ametoka, watu wa media, mashabiki wa Simba wameacha viongozi wao, wamemwacha kocha Robertinho, wameacha wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba wameanza kumvaa Robertinho, wameanza kumvaa Gamondi. Hata wewe mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnamvaa Gamondi. Kwa hiyo kocha wetu ni content. Anapokuwepo sehemu ni jambo la kitaifa. Leo limedhihirisha. Kuhusu mchezo, yes, kwa mchezo mzuri. Unajua kucheza na IHF sio timu dhaifu. Ni timu ambayo ina quality ya kuifunga Azam FC, imeifunga Yanga. Simba amepata matokeo pia kwa papatu papatu, dakika za mwisho angeweza kuchomoa, lakini mwisho wa siku ndo matokeo yameisha, ndo mchezo wa mpira wa miguu. Anapofungwa Yanga na timu nyingine, sio hiyo kwamba ihalalishe timu hiyo itaweza kumfunga Simba. Anapofungwa Yanga na timu nyingine, Simba hiyo timu anaimudu. Tunayoifunga, kuna timu ambayo tunazifungaga Simba haziwezi. Azam FC mara kibao tunamfunga, lakini akutana na Simba ni draw au Simba amekufa. Kwa hiyo inatofautiana tu siku na aina ya mpinzani, lakini IHF ni timu nzuri, haiondoi uhalisia huo. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho wameweza kudominate mechi. Kuna nyakati walikuwa wanashambulia, wanafika langoni kwa Ali Salim, lakini wanashindwa kuconvert nafasi kuwa magoli. Lakini kama timu imekamilika, wanacheza vizuri na wana kitu, watafika mbali actually. Wakicheza na Azam FC wanaweza wakapata matokeo. Wamekosa matokeo dhidi ya Simba kwa sababu wamezidiwa quality tu. Kama sio ubora wa miguu ya Moses Phiri, pengine tulikuwa tunaongelea draw. Kama sio umakini, kama sio mshambuliaji wao yule anayecheza winga kuwa makini, angeweza kupachika hata magoli mawili leo, lakini ndio hivyo, Mungu alikuwa amepanga Simba washinde 2-1. Mechi imetamatika 2-1. Tunaangalia aina ya mpinzani mwingine anayekutana na Simba. Inakuja ni dabi ya Kariakoo, lolote linaweza likatokea. Unayemtegemea anaweza akakuangusha, afu usiyemtegemea akafanya jambo. Acha tusubiri tuone kwenye dabi kama tutapata alama tatu au tutapata chochote kitu kuelekea kutetea taji letu la ligi kuu NBC. Lakini matumaini ya kutetea taji bado yapo, hata kama tutapoteza na Simba, hata kama tungepoteza na Azam, kwa sababu ni bado mapema. Ndio kwanza mzunguko wa 8 sasa hizi wa ligi, bado hata raundi ya kwanza haijaisha kugeuka raundi ya pili. Kwa hiyo tusubiri angalau raundi ya kwanza ikiisha, mechi 5 za raundi ya pili, nitakwambia nani ana possibility za kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania.
Vipi lakini ulivyoona wapinzani wako Simba ambao unaenda kukutana nao kwenye mechi inayofuata, wamekushtua, wanakupa hofu, wanakuwazisha?
Nishtui. Unajua ili Simba ashinde mechi anatakiwa awe na uhakika wa kushinda magoli mawili, kwa sababu kila mechi Simba ana concede magoli, beki inavuja. Kwa hiyo kama wanataka kuwafunga Yanga lazima wajiandae kwa kwenye camp zao Bunju kwamba wanaenda kucheza na Yanga na inahitaji washinde kuanzia magoli mawili ili waweze kupata matokeo, na muda huo wakiwa wamejiandaa kuwadhibiti washambuliaji na viungo wa Yanga, kwa sababu ni Simba ambayo imeconcede goli dhidi ya Prison, ni Simba ambayo imeconcede goli dhidi ya Manungu ya Turiani, ni Simba ambayo imeconcede goli dhidi ya IHF, ni Simba ambayo imeconcede magoli mawili nyumbani, moja away dhidi ya National Al. Kwa hiyo ni aina ya Simba ambayo inahitaji magoli mawili ili kuweza kushinda mechi. Kwa hiyo kama watakuja kucheza dhidi ya Yanga wajiandae kufunga magoli mawili wakitaka ushindi au angalau draw. Lakini kama wasipofanikiwa kufunga hata goli hata moja, ni wazi Yanga tunaenda kupata matokeo, maana hawezi kujishikilia ndani ya dakika 90 bila kuruhusu nyavu zao zisitikiswe.
Saido umemwona lakini?
Yes, Saido nimemuona ni yule yule Saido ninayemjua siku zote. At least Moses Phiri ameni surprise, amewapa wana Simba leo pointi 3. Ni pengine ni mchezaji ambaye anaandamwa sana na viongozi na kocha wa Simba mwenyewe, lakini ni mchezaji ambaye amejipambanua kiwanjani kwenye dakika chache tu alizopewa na mwalimu, ndani ya dakika 20 kapachika mpira ambao umewapa Simba matokeo jioni ya leo. Ametoka kwenye draw, amepeleka mechi kwenye Simba kuongoza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaheshimu daraja lake, na kabla hata hajaja Simba alikuwa anaimbwa sana kuja kwenye viunga vya Twiga na Jangwani. Saini haikufanikiwa, katua kwa masimu wetu Simba. Ni mchezaji mzuri, yani no doubt, hata kama ningeongea mpaka asubuhi mpaka mchana, Moses Phiri daraja lake lajulikana na ni mchezaji mzuri ambaye pengine timu zote ligi kuu ya NBC zinamtamani kuwepo naye. Kwa kama Simba hata akitokea leo hawamtaki, ana nafasi Yanga, Simba pale pale kwenyewe kwa nafasi wanazocheza forward line kina Saido, kina Kibu Dennis, sioni hata mmoja wa kumzuia Moses Phiri ambaye akiwa fit, akiwa hana injury. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri tu, itoshe kusema mchezaji mzuri ameipa Simba pointi 3 jioni ya leo.
Shukrani sana na kila la heri.
Shukrani sana ndugu.
Zao tunahudhuria leo. Kocha wao amesubutu kuja uwanjani kuangalia namna tunavyomfunga mtu aliyemfunga yeye. Labda kuna mbinu atakuwa akazichukua tu hapo, lakini kuna mitego tumemwekea. Tarehe 5 ajipange tu kutoka na magoli ambayo atakayofungwa, na kwa sababu tuna hasira, yani tunataka kukanda kila atakayetokea mbele. Yaani msimu huu Simba ndo ile Simba ambayo haitaki kupoteza mchezo hata mmoja mpaka inamaliza ligi. Mchezo hata mmoja, na hatusubutu kupoteza, japo tuna hii kasumba ndogo ambayo si mashabiki huwa inatuumiza kidogo ya kuruhusu magoli. Unajua ni kitu ambacho kinatuumiza binafsi. Kila mechi si lazima turuhusu goli. Hicho kitu ambacho Labda uongozi uangalie kwa nini inakuwa hivi, kwa nini inatokea hivi. Unajua timu kubwa kama Simba sio timu ile ya kuweza kuruhusu magoli na timu ya kuweza kufungwa na kila timu ambayo najua pale tukifika tunaweza kufunga tu. Da, sio kitu kizuri. Mimi sijapenda. Kocha angalie namna ya kusolve ile swala, labda kama ni overconfidence ya mabeki wetu wacheze kwa tahadhari kubwa, kila mechi tu iheshimu.
Ni overconfidence au ni kiwango kidogo?
Ni overconfidence. Unajua uwezo wa Che Malone na uwezo wa Inonga ni wachezaji wakubwa.
Hapana.
Yaani hata namna wanavyocheza unaona kabisa hawa ni wachezaji ambao wana confidence kubwa. Kwa hiyo ile tunaita ni overconfidence, wapunguze namna wanavyocheza. Unajua wakipunguza tu kidogo tutaenda sawa, hatutafungwa. Unajua ile ni confidence, kila mmoja anacheza anasema yes, mimi nacheza. Na ni kweli wanacheza. Umeona kuna wengine wanasema wanacheza na majukwaa, hamna. Wale wanacheza mpira overconfidence, yani ni zaidi ya namna wanavyocheza. Unaona sababu mtu kama Inonga ukimpeleka hata Madrid pale anapata namba moja kwa moja. Mtu kama Che Malone ukimpeleka labda klabu nyingine moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ile tunaita overconfidence. Kocha aongee na mabeki wake vizuri, wasije wakacheza zaidi hivyo.
Performance ya Saidi Ntibazonkiza kwenye hizi mechi za karibuni ni kama mnamnyoshea vidole hivi. Saidi Ntibazonkiza vipi uwezo wake, namna ambavyo amecheza hizi mechi za karibuni, au anaoridhisha?
Ya Saido anaturidhisha. Mimi ninachotaka kuambia tu wachezaji wengine waliobakia, ukiachana na Saido Ntibazonkiza, wataendelea kusugua benchi pasipo kujua kwa nini Saido anacheza dakika 90. Saido kweli amezeeka, lakini ndio mchezaji pekee ndani ya Simba aliyecheza dakika nyingi. Alafu ndio mchezaji ambaye anaonesha hana kiu na mafanikio. Sasa wachezaji waliopo kwa nini wasipambane kama Saido anapopambana? Kila siku atakuwa anamuona Saido, kwa nini anacheza Saido, kwa nini anacheza Saido. Lakini mimi nimeanza kuiangalia timu yangu, Saido ndo mchezaji anayepambana peke yake ndani ya Simba.
Ile tunaita jasho la damu.
Mnasema
Saido ndo mchezaji anayepambana ndani ya Simba Sports Club, anajitoa.
Kishieni taarifa ule msemaji wao.
Umeona? Kwa nini?
Taarifa.
Saido ndio hafungi, anapoteza mpira, lakini akichukua mali kuna kitu anachokituonesha sisi anakitaka. Bahati nzuri ndio umri umemchukua, lakini mimi Saido ni hatari brother.
Saido saluti yake. Saido kweli kama alivyozungumza. Unajua kuna mashabiki wengine wanasema Saido atoke, Saido atoke. Saido anakaba, Saido anaonesha namna anavyotaka kufanya. Saido anacheza ule mpira ambao tunajua kabisa Saido muda wote anatubadilishia matokeo. Ndio namna anavyocheza Kibu Dennis. Umeona Kibu Dennis anapambana, anakaba, yani kuna baadhi ya vitu kidogo Kibu akionyesha, Kibu tumemkosa Tanzania. Ndio namna Saido anavyojituma. Na Saido atacheza muda wote dakika 90 kama alivyosema ndugu yangu, kwa sababu na namna player yake anavyocheza. Yani ni mchezaji ambayo kwa Tanzania hii tunaweza tukasema Saido tunamweka pembeni kidogo na wachezaji wengine, kwa sababu namna anavyojitoa, anajituma, anacheza kwa ule mpira na mpira mguuni upo. Saido ukimpa faulu atakuonyesha anapiga, Saido ukimpa penalti atakuonyesha anacheza, Saido ukimfanyia kitu chochote anaonyesha namna Saido anavyocheza. Kwa hiyo shaka na Saido hatuna kabisa, hata acheze dakika 120.
vipi sasa? Tumalize na nyinyi, uongee na mashabiki wa Simba sasa ambao leo mlikuwa wachache sana.